Karibu kwenye Simulizi Times. Tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu. Asante.
Katika ufalme wa zamani wa Nselewa, utajiri ulikuwa kipimo halisi cha thamani ya mtu. Kwa maskini aliyeitwa Baraka, ilionekana kana kwamba Mungu hakumpa hata baraka ndogo. Alikuwa akiishi katika kibanda kidogo cha matope pamoja na mke wake aitwaye Mona na watoto wao mapacha, Emeka na Ikenna. Baraka alikuwa mzaha wa kijiji, kila mtu alimcheka. Wakati wanaume wa Nselewa walikuwa wakipambana kufanya biashara za ujanja ili kujipatia pesa nyingi, Baraka alikuwa mkulima wa kawaida wa kujikimu, lakini haikuwa kwa sababu ya uadilifu. Hapana. Baraka hakuweza hata kufikiria kuchukua hatari au kushughulikia kazi yoyote ngumu, jambo ambalo halikuwa tabia yake kabisa. Kwa upande wa Mona, hakuwa na huruma hata kidogo kwa mume wake. Mara kwa mara alilalamika akisema, laiti ningekuwa na umbo zuri kama dada yangu Tamara, ningekuwa nimeolewa na mwanaume tajiri badala ya wewe na tumbo lako dogo kama la mjusi. Lakini kwa bahati mbaya, sura ya kawaida ya Mona ilimaanisha kwamba hakuna mvulana tajiri aliyewahi kuja kumposa, jambo lililomfanya kubaki na Baraka kwa shingo upande. Watoto wao mapacha Emeka na Ikenna walikuwa wachokozi hata wakiwa na umri wa miaka 10 tu. Walikuwa maarufu kwa wizi mdogo mdogo na kufanya fujo kila kona ya kijiji. Walifanya hata mzaha kuhusu umasikini wa wazazi wao. "Baba, mbona sisi ni maskini hivi?" Wangeuliza huku wakicheka, jambo ambalo lilimvunja moyo Baraka. Kwa huzuni, Baraka hakuweza kuwajibu. Alijua kwamba katika kijiji kilijaa wafanyabiashara wajanja na wawindaji wa kuthubutu, yeye alikuwa tofauti kabisa. Alikuwa miongoni mwa wale waliodharauliwa kwa sababu ya maisha yake ya kawaida yasiyo na hadhi mbele ya jamii. Siku moja ya kushangaza, Baraka alipokuwa akitembea kijijini, alikuta mzee kipofu ameketi kando ya barabara akiwa ameshika sarafu mkononi. Sarafu hizo zilikuwa za dhahabu na fedha. Mzee huyo alilia kwa sauti akiomba msaada wa mtu wa kumsaidia kutenganisha sarafu hizo. Lakini watu wa kijiji cha Nselewa ambao walijulikana kwa ujanja na tamaa, walimnyang'anya sarafu za dhahabu na fedha kisha kumwachia zile zisizo na thamani. Wakati mzee huyo alimwita Baraka kwa msaada, jambo la ajabu lilitokea. Bila kusita hata kidogo, Baraka alimtenganishia sarafu hizo kwa uaminifu, akimrudishia zile za dhahabu na fedha. Baada ya kumaliza, Baraka aligeuka kuondoka, lakini mzee huyo alimwita, "Subiri." Baraka alipogeuka, alishtuka kuona kwamba macho ya yule mzee yalikuwa wazi na makali. Mzee huyo alicheka kwa furaha akiona mshangao usoni mwa Baraka na kusema, "Mimi si mzee wa kawaida, bali ni roho ya mababu waliokufa. Nilikuwa na kujaribu." Mzee huyo akaendelea, "Kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwangu, nitakupa maombi ya bahati saba, moja kwa kila siku kwa wiki moja ijayo. Lakini kumbuka, huwezi kutamani kifo cha mtu mwingine." Baraka alipotaka kuuliza kitu, mzee huyo alitoweka ghafla, akimwacha Baraka amesimama hapo akiwa haamini kile alichokiona. Baraka alikimbia nyumbani haraka sana, miguu yake ikimpeleka kwa kasi. Alipofika kwenye kibanda chao kidogo, alifungua mlango kwa nguvu huku akihema kwa uchovu. Mona, mke wake, ambaye alikuwa akitayarisha chakula cha jioni, alimwangalia kwa mshangao na kuuliza, "Kuna nini Baraka? Umepagawa, umechanganyikiwa?" "Nimekutana na mzee mmoja. Alikuwa ni roho ya mababu. Amenipa maombi ya bahati mara saba." Baraka alijibu kwa sauti ya msisimko na mshangao. Mona, ambaye mara nyingi hakuwa akiamini mambo ya ajabu, alitikisa kichwa kwa dharau. "Maombi ya bahati saba? Kama una akili utatamani utajiri au nyumba kubwa, au bora zaidi, tamani kuwa na tumbo kubwa kama wanaume wenye mafanikio hapa kijijini. Nimechoka kuangalia tumbo lako dogo kama la mjusi." Baraka alijaribu kupuuza maneno ya mke wake, lakini Mona, kwa ukaidi wake wa kawaida, aliendelea kumkera na kumkejeli. Mwishowe, kwa hasira, Baraka alisema, "Basi sawa, natamani tumbo kubwa." Hakumaliza hata kutamka vizuri, mara tumbo lake lilianza kuvimba, likawa kubwa na duara kama ngoma. Baraka na Mona walitazama kwa mshangao mkubwa, huku wakishindwa kuamini walichokiona. "Wewe mwanamke mpumbavu, umenifanya nitumie ombi langu bure kwa hili," Baraka alilalamika huku akishika tumbo lake jipya lililokuwa kubwa. Mona naye alijibu kwa sauti ya mshangao, "Kwa hiyo ni kweli? Wewe ndiye mpumbavu mkubwa. Badala ya kutamani kitu cha maana, umetamani tumbo kubwa." Wakiwa wanagombana kwa hasira, watoto wa mapacha, Emeka na Ikenna, walirudi kutoka nje. Walipoona umbo jipya la baba yao, Walicheka kwa sauti, wakimkejeli na kumwonyesha kwa vidole. "Haha, baba, sasa unafanana na ngoma," walitania huku wakicheka kwa nguvu, wakimwacha Baraka na Mona wakiwa wamechanganyikiwa zaidi. Siku hiyo usiku, baada ya tumbo la Baraka kuvimba kama pipa, watoto wake mapacha Emeka na Ikena walimkimbilia huku wakicheka sana. "Baba, umefanya nini? Ulikula sufuria ama?" Emeka alitania huku Ikena akijikunja kwa kicheko cha nguvu. Baraka aliwatazama watoto wake kwa hasira, lakini hakuwa na cha kusema. Kwa kawaida ya Baraka, ombi lake la kwanza kati ya saba alilopewa lilikuwa limepotea bure, limetumika kwa tumbo lililomletea matatizo. Usiku ulipozidi kuwa mwingi, Baraka alijilaza kwenye mkeka wake wa zamani uliokuwa umechanika. Hakukuwa na usingizi kwake, tumbo lake kubwa lilimfanya kuhangaika kama samaki aliyeshushwa majini. Wakati huo huo, mke wake Mona alikuwa akizunguka ndani ya kibanda chao kidogo cha matope, akili yake ikiwaza kwa kasi kama ulimi wa mwanamke anayepiga umbea kijijini. Lakini Mona hakuwaza kuhusu matatizo ya mume wake. Badala yake, alikuwa akipanga jinsi atakavyotumia maombi sita yaliyobaki. Naam, Mona aliwaza, ni nani zaidi yangu anayepaswa kuamua jinsi ya kutumia baraka hizi? Mona alikuwa na ndoto ya siku nyingi ya kuwa na umbo lenye mvuto kama dada yake Tamara, ambaye alijulikana kwa umbo lake zuri linalovutia wanaume kama nzi kwa tunda bivu. Mona, kwa upande wake, alikuwa na mwili wa kawaida kabisa, mrefu na mnyoofu kama kijiti cha mihogo kilichotelekezwa. Wivu wake kwa dada yake Tamara ulimfanya kujikuta akiwaza usiku kucha. Wakati Mona akijawa na mawazo, Baraka alikuwa amelala. Tumbo lake lililovimba lilimfanya usingizi kuwa ndoto isiyowezekana. Asubuhi na mapema siku iliyofuata, Baraka, akiwa hawezi kuvumilia tena maumivu ya tumbo lake, aliamua kutumia ombi lake la pili. Alinong'ona kwa sauti ya chini, "Natamani tumbo hili kubwa liondoke." Mara moja, tumbo lake likapungua na kurudi kuwa dogo kama kawaida yake. Baraka alishusha pumzi ya afueni, lakini raha yake haikudumu kwa muda mrefu. Mona alipogundua kuwa tumbo hilo lilikuwa limetoweka, alilipuka kwa hasira. "Wewe ni mtu wa bure kabisa!" Mona alipiga kelele. "Umetumia ombi lingine bure. Sasa tumebakiwa na matakwa matano tu. Wewe ni kama kijiti cha mhogo kisicho na akili." Kelele za Mona zilikuwa kubwa sana kiasi kwamba mapacha, Emeka na Ikena, walikimbilia chumbani kwa wazazi wao kuona kilichokuwa kinaendelea. Mona, akiwa amejaa hasira, alichukua sufuria na kumrushia Baraka kichwani. Baraka alijaribu kujikinga lakini hakufanikiwa kabisa. "Unajua nini?" Mona alisema kwa ukali huku akiendelea kumtazama Baraka. "Nitahakikisha matakwa yaliyobaki yanatumika kwa faida yangu." Emeka na Ikena waliendelea kushangaa huku wakicheka kwa chini chini, wakiona ugomvi huo kama burudani nyingine ya asubuhi. Baraka alijaribu kulikwepa sufuria lililokuwa linarushwa na Mona kwa hasira, lakini badala ya kumgonga yeye, sufuria ilimpiga Ikena kichwani wakati mapacha walipokuwa wakiingia chumbani. Ikena alianguka chini kama nguo yenye maji, akapoteza fahamu kabisa. Familia hiyo ilimkimbiza Ikena kwa mganga wa kienyeji, lakini juhudi za mganga zilikuwa kama kumwagilia maji kwenye jiwe. Hazikuleta matokeo yoyote. Asubuhi iliyofuata, Mona akiwa na huzuni kubwa moyoni, alilazimika kutumia ombi la tatu. "Nataka mwanangu apone," Mona alisema kwa sauti nzito. Mara moja Ikena alifumbua macho na kuruka kama mtu aliyekuwa usingizini kwa muda mrefu. Furaha ilijaa katika chumba hicho, lakini haikudumu kwa muda mrefu. Mona aligeuka kwa hasira na kumfokea Baraka. "Umepoteza ombi lingine, wewe mtu usiye na akili," alilalamika. "Tungeweza kusubiri apone mwenyewe, lakini hapana, ulitaka kuwa shujaa na kutumia ombi bure kabisa." Baraka alichukizwa na maneno ya mke wake. "Unawezaje kusema hivyo?" Alipaza sauti. "Mwanetu alikuwa karibu kufa kwa sababu ya upuuzi wako, na sasa unalalamika? Unataka nini kutoka kwangu, Mona? Ni nini hasa unachotaka nitatamke kwa ombi linalofuata?" Bila kufikiria mara mbili, Mona alijibu kwa kiburi. "Nataka kuwa mwanamke mwenye umbo lenye mvuto zaidi kijini Mselewa, ili wanaume wote wanipendelee." Baraka alimwangalia mke wake kwa dharau. "Upuuzi juu ya upuuzi," aling'unika. "Kesho asubuhi utaamka na ombi lako limetimizwa ili uweze kuniacha na amani." Wakati huo, Emeka ambaye alikuwa akisikia kila kitu kwa siri, hakuweza kuvumilia tena. Ingawa alikuwa na umri wa miaka 10 tu, alijitokeza kwa ujasiri na kusema, "Mama, umasikini wetu haukukeri hata kidogo, eh?"
Badala ya kuomba utajiri, unataka kupoteza ombi kwa umbo la kuvutia tu? Mona alimjibu kwa hasira, hiyo si kazi yako, na kwa taarifa yako, nina mipango ya maombi yaliyobaki. Akiendelea kwa sauti kali, Mona alisema, kwanza nitaomba sarafu zote za dhahabu duniani. Halafu nitamwomba Tamara afe, ndiyo yule dada yangu mjinga anayenikejeli kwa kuwa na mwili mwembamba. Na mwishowe nitaomba maisha marefu. Emeka alimwangalia mama yake kwa mshangao huku akifikiria jinsi ubinafsi na tamaa vilivyotawala mawazo yake. Alijua kuwa maombi hayo saba yaliyoonekana kuwa baraka kubwa yalikuwa yakigeuka kuwa mzigo wa matatizo kwa familia yao. Yaani mama, Emeka alisema kwa mshangao. Nilidhani baba ndiye mwenye kuhitaji maombi bora, lakini inaonekana wewe una maombi yako mabaya. Baba, utaendelea kukaa hapo kama mti au utajifunza kuwa mwanamume na kufanya maamuzi yako mwenyewe? Maneno hayo yalimkera Mona na akampiga Emeka kichwani kwa hasira. Nyamaza na usizungumze wakati watu wazima wanazungumza, aliamrisha. Hapana, nitaongea, Emeka alijibu kwa ujasiri. Ulikaribia kumuua kaka yangu na sasa unataka kupoteza maombi yaliyobaki. Mona na Emeka walianza kugombana kama mbwa wawili wenye njaa. Wakati huo, Baraka aliyekuwa amechoka na kelele zao alipiga kelele kwa hasira, natamani mnyamaze wote kabisa. Mara moja midomo ya Mona na Emeka ilifungwa kama imepakwa gundi. Hawakuweza kusema neno hata moja. Baraka aligundua kuwa kwa hasira zake alikuwa ametumia ombi lake la nne vibaya, na sasa alijawa na majuto. Asubuhi iliyofuata, Mona na Emeka bado walikuwa bubu, midomo yao ikiwa imefungwa kabisa. Baraka akiwa ameshikwa na huzuni, alisimama na kusema, natamani midomo yao ifunguliwe. Hilo lilikuwa ombi lake la tano, na mara moja midomo yao ilifunguka. Mona hakuchelewa kumkaripia mume wake. Wewe mjinga mkubwa, alipiga kelele. Tazama ulichofanya sasa, tumebaki na maombi mawili tu pekee. Baraka alitikisa kichwa kwa huzuni. Maombi mawili tu, alisema kwa huzuni. Usiku uliendelea na jua lilipokaribia kuchomoza, Mona akiwa na moyo mzito uliojaa dhamira, aliingia jikoni kimya kimya. Aliweka kisu kikali kwenye moto mkali, kisu kikawa na rangi nyekundu kabisa. Akiwa na kisu mikononi, Mona alirudi kitandani kwa mume wake, akipumua kwa sauti ndogo na kushika kisu kwa nguvu. Aliweka ncha ya kisu hicho cha moto karibu na macho ya Baraka na kusema kwa sauti ya kutisha, nitakuunguza na kukumaliza kama hutafanya ombi ninalotaka. Baraka aliamka kwa hofu kubwa, moyo wake ukipiga kwa kasi huku akimtazama mke wake mwenye uso wa wazimu. Alijaribu kusema kitu, lakini Mona alimnyamazisha kwa mtazamo mkali. Sema ombi sasa hivi, aliamuru kwa sauti ya chini yenye vitisho. Baraka akiwa na hofu kubwa alitamka, natamani mke wangu Mona awe na umbo bora zuri la kuvutia zaidi na wanaume wote wampende yeye yu hapa kijijini. Baraka akiwa amejawa na hofu alitamka ombi lake. Ghafla umbo la Mona likaanza kubadilika. Mona aliyekuwa na umbo la kawaida sasa alikuwa na umbile la kuvutia na la kupendeza. Kiuno chake kilijikunja na nyonga zake zikawa kamilifu. Mona alipotazama mwili wake mpya, tabasamu la kijanja lilienea usoni mwake. Sasa, alisema kwa sauti yenye ukali na maovu, fanya ombi lingine, omba kifo cha dada yangu Tamara. Baraka, ingawa bado alikuwa akitetemeka, alijitahidi kuzungumza kwa utulivu. Lazima usubiri hadi kesho. Unajua ni ombi moja tu kwa siku. Na je, kweli wewe ni mkatili kiasi kwamba badala ya kuomba pesa kuokoa familia hii kutoka kwenye umaskini, unataka kuomba kifo? Mona alimkazia macho kwa hasira na kusema, bila shaka nilitaka pesa, lakini wewe ndiye uliyekuwa unaharibu maombi haya. Ndiyo maana nikaamua kutumia maombi mawili ya mwisho kwa akili, moja kwa ajili ya umbo hili zuri na lingine kwa kifo cha dada yangu mpumbavu aliyekuwa akinidhihaki kwa sababu ya umbile langu jembamba. Lakini sasa na umbo hili zuri nililonalo, nitakuacha na kuolewa na mwanamume tajiri. Unaona, mimi ni mjanja, Mona alimwambia mumewe. Baraka aliguna kwa huzuni. Wewe ni mpumbavu, huwezi kumua mtu yeyote kwa maombi haya. Hivyo ndio yule mzee aliniambia. Huo ni uongo. Mona aling'aka. Nataka dada yangu afe. Utalazimika kusubiri hadi kesho, Baraka alisema kwa utulivu, ingawa moyoni mwake alishajua atafanya nini. Alikuwa ameazimia kwamba ombi la kwanza asubuhi atalitumia kuomba sufuria kubwa ya dhahabu bila kujali nini kingetokea. Mona alisimama mbele ya kioo akijitazama na kushangilia umbile lake jipya. Wakati huo, watoto wake mapacha Emeka na Ikenna waliingia ndani. Waliposimama wakimtazama mama yao, waligundua mara moja kilichokuwa kimetokea.
Baba, tuna wazo, Emeka alisema kwa sauti yenye haraka. Nini? Baraka aliuliza huku akiwatazama. Ikenna, pacha mwingine, akaingilia kati. Tunafikiri unapaswa kutumia ombi lililobaki kuomba maombi zaidi. Baraka alitabasamu kwa uchovu. Hatuwezi kuomba maombi zaidi, watoto wangu, na hatuwezi kuomba kifo cha mtu mwingine, alisema kwa sauti ya polepole. Emeka na Ikenna walitazamana kwa huzuni, wakijua kuwa familia yao ilikuwa karibu kumaliza ombi lao la mwisho. Mona, bila kujali, aliendelea kujitazama kwenye kioo akijivunia umbile lake jipya. Baraka, akiwa amejawa na huzuni na majuto, alijiandaa kwa ajili ya ombi la kesho. Unadanganya! Mona alipiga kelele kutoka kwa kioo huku akiendelea kujitazama umbile lake jipya. Kesho asubuhi utatumia ombi la mwisho na kuomba dada yangu afe. Emeka na Ikenna walitazamana kwa huzuni, kisha wakajongea karibu na mlango wa kutokea. Walikuwa wamechoshwa na tabia ya mama yao. Mwishowe hawakuweza kuvumilia tena. Mama, wewe ni mjinga sana, Emeka alilia. Ulipoteza maombi yote badala ya kuomba pesa, unaomba upuuzi huu. Ikenna akaongeza kwa hasira, akirusha mikono yake juu kwa kukata tamaa. Mona, bila kujali maneno ya watoto wake, alimaliza kujipamba mbele ya kioo. Tabasamu la furaha lilienea usoni mwake alipoangalia mwonekano wake mpya. Kisha kwa haza maringo alitoka nje ya nyumba akitembea taratibu kuelekea mitaani ili kuvutia macho ya wanaume wa kijiji. Alitembea kwa umakini, nyonga zake zikiumba kwa kila hatua. Umbile lake jipya lilivutia kila mwanamume aliyempita. Macho yalipanuka, midomo ilibaki wazi, na maneno ya kunong'ona yalisikika kila kona. Mona alifurahia macho ya kijiji yaliyokuwa yakimtazama kwa wivu na mshangao. Wakati huo huo, Emeka na Ikenna walimchukua baba yao, Baraka, kwenda mahali pa siri ili kumficha mpaka siku ya pili kwa nia ya kuzuia mama yao kutumia ombi la mwisho kwa ubinafsi wake. Watoto hao walitaka baba yao atumie ombi hilo kuomba magunia ya pesa na dhahabu ili kuokoa familia yao kutoka kwenye umasikini. Lakini walipokuwa wakitembea, macho ya Baraka yakamtazama Mona, ambaye sasa alikuwa amezungukwa na kundi la wanaume waliokuwa wakimtazama kwa tamaa. Ghadhabu zikaanza kuchemka ndani ya Baraka. Alikumbuka kila kitu: matakwa yaliyopotea, mabishano, vitisho na aibu aliyovumilia kwa sababu ya mke wake. Mapacha waligundua mabadiliko ya ghafla katika uso wa baba yao. Alionekana amejaa hasira na huzuni. Walijaribu kumvuta mbali na eneo hilo, lakini walikuwa wadogo sana kumudu kumwondoa. Baraka alibaki pale, akihisi hasira yake ikizidi kuongezeka, akiwa tayari kufikiria hatua ya mwisho kwa ombi moja lililosalia. Kwa hasira na kukata tamaa, Baraka alifoka. Nataka mke wangu atoe hewa chafu, yaani ajambe sana mfululizo sasa hivi, na wakati akijamba umbo lake la zamani lirudi. Maneno hayo yalikuwa bado hayajamalizika kutoka kinywani mwake. Ghafla sauti kubwa ya hewa chafu kutoka kwa Mona ilianza mbele ya wale wanaume waliokuwa barabarani. Mona aliganda kwa mshangao, macho yake yakiwa wazi kwa hofu. Sauti ya kijambo kikubwa pamoja na harufu mbaya isiyo ya kawaida ilisikika kila kona ya kijiji kama mwangwi. Wale wakazi wa kijiji waliokuwa wakimtazama kwa mshangao na kuvutiwa muda mfupi uliopita walibadilika ghafla. Walianza kucheka kwa nguvu, wakimshangaa na kumcheka kwa kejeli. Kwa aibu kubwa, Mona aliona umbo lake jipya lenye mvuto likianza kubadilika taratibu. Mwili wake ulirudi katika umbo lake la zamani, mwembamba na lisilo la kuvutia. Akiwa amefedheheka sana, alikimbia kuelekea nyumbani huku machozi yakitiririka usoni mwake, wakati sauti za kicheko cha wanakijiji zikimfuata. Mapacha Emeka na Ikenna walisimama wakiwa wamepigwa na butwaa. Hawakuamini kuwa baba yao alikuwa ametumia ombi la mwisho kwa njia hiyo. Walihisi huzuni kubwa, wakitambua kwamba ndoto zao za kupata maisha bora sasa zimefutika kabisa. Baraka, akiwa amejawa na majuto makubwa, alitembea polepole kuelekea kichakani. Alikaa chini peke yake na machozi yakaanza kutiririka usoni mwake bila kuzuia. Aliangalia ardhi chini na kujiuliza kwa nini hisia zake zilimfanya kutumia ombi la mwisho kwa hasira badala ya busara. Alijilaumu kwa kushindwa kufikiri kwa utulivu. Wakati akilia kwa uchungu, mzee aliyempa maombi saba alitokea tena mbele yake. Macho ya mzee huyo yalionekana kujawa na hekima tele aliposema, Baraka, jina lako linaona kuwa Mungu atakubariki wakati ufaao. Mwanangu, Mungu atakubariki kwa wakati wake. Wewe ni mtu mwema, lakini unahitaji kujifunza uvumilivu na busara.
Rudi nyumbani, simama imara na ushughulikie familia yako kama mwanaume wa kweli. Mona, mke wako amejifunza somo lake. Ikiwa utaonyesha nguvu na uongozi wa kweli, atakuheshimu. Usikate tamaa, Baraka. Uaminifu na bidii huzaa matunda mazuri. Huna haja ya matakwa ili kufanikiwa maishani. Kile unachohitaji ni juhudi na uvumilivu. Baada ya kusema maneno hayo, mzee huyo alitoweka, akimwacha Baraka akiwa na mawazo mengi. Polepole Baraka alifuta machozi yake na kuhisi nguvu mpya ikimjaa moyoni. Alisimama, akanyoosha mabega yake na akaanza kutembea kuelekea nyumbani. Akiwa njiani, Baraka alikumbuka maneno ya mama yake marehemu. "Baraka, mwanangu, jitahidi kuwa mtu bora kila siku." Maneno hayo yalipata nguvu mpya moyoni mwake. Aliamua kujenga maisha mapya kwa familia yake kwa bidii na uvumilivu, akijua kwamba licha ya makosa yake ya zamani bado anaweza kuwa mtu bora zaidi. Funzo kubwa tunalopata kupitia simulizi hii ni kuwa maisha mazuri hayapatikani kwa miujiza ya haraka, bali kwa bidii, uvumilivu na maamuzi yenye busara. Kujifunza kutokana na makosa na kusimama imara kama kiongozi wa familia ni hatua muhimu kuelekea mafanikio na heshima.
Naamini umejifunza kitu kupitia simulizi hii. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili upate simulizi zetu pindi zitakapotoka. Naitwa Eric Bo.